Wote tunafahamu kuwa moja kati ya habari ambayo imepata headlines siku hii ya leo ni hii ambayo ya usajili mpya wa mtangazaji ambaye atajiunga katika kipindi cha Joto la Asubuhi pale EFM. Na usajili huu umefanywa na Bwana Francis Caesar ambaye ni mkurugenzi wa EFM na ETV. Na amemsajili Msouth Madenge ambaye atakwenda kujiunga katika timu ya kipindi cha Joto la Asubuhi. Na watu wamejaribu kujadili mambo mengi sana kuhusiana na uwezo wa Msouth Madenge katika kuwasilisha hoja zake katika mitandao ya kijamii. Wakasema kwamba akifika pale atafit kwa namna moja ama nyingine katika uwasilishaji wa hoja katika kipindi cha Joto la Asubuhi. Na comment moja ambayo imepata nafasi katika mitandao ya kijamii ni hii ya Hamisi Kigwangalla mbunge, ambayo nayo watu wamejaribu kuishare sana kuhusiana na ingizo hilo la mtangazaji Msouth Madenge ambaye atajiunga katika Joto la Asubuhi pale EFM. Nikinukuu comment hiyo inasema kwamba da, kwa ingizo hili umetisha Bwana Caesar, nilikiona kipaji chake miaka mingi sana. Huyu dogo ana akili mingi mno na ni mbunifu haswa. To be honest, just a real breed. Alinivutia sana kwenye mijadala ya enzi zile kule Twitter mpaka nikamuomba lunch ya sticks siku moja ili nimjue vizuri. Ujue nini? Katika sifa za kuwa successful kwenye maisha, moja ni kujua namna ya kutengeneza timu ya ushindi. Ukiwa kiongozi, issue sio uwezo wako binafsi sana. Ukiwa na akili nyingi zaidi, chagua, teua na ajiri watu watakaokuzidi akili na maarifa, mtafika mbali. Mwisho kunukuu. Ni moja ya comment ambayo pia nayo imepata nafasi ya kujadiliwa kwamba anachokifanya Majizo sasa hivi anaweka watu ambao ni akili nyingi ambao watasaidia kulisongesha gurudumu la Waswahili pale EFM. Ipi comment yako katika usajili ambao umeufanya Bwana Caesar? Usiache kutudropishia hapo chini juu ya usajili huu mpya ambao umeufanya Telescope Francis Caesar Majizo katika kipindi cha Joto la Asubuhi. Nikukumbushe tu Msouth ataungana na timu ya watangazaji pale EFM katika kipindi cha Joto la Asubuhi. Ataungana na Baby Mama, ataungana na Swebe, ataungana na Musa Kipanya pamoja na Masanja Mkandamizaji ambaye yeye ametolewa juzi kati kutoka Wasafi FM.